Na sasa tugeukie makala ya siku. Katika Siha na Maumbile, Daktari Lifede Junior wa kituo cha matibabu cha Equity Afya Ngong Road leo anazungumzia ugonjwa wa uvimbe wa tando za uti wa mgongo, yaani meningitis, akitujuza mengi kuhusu chanzo chake na namna ya kuudhibiti.
Siha na Maumbile ikiletwa kwako na Equity Afya.
Utafiti wa hivi majuzi uliofanywa na jarida la matibabu la Pan African umebaini kwamba ugonjwa wa meningitis umekithiri katika maeneo ya pwani haswa Kilifi na maeneo ya magharibi, huku asilimia 6 hadi 11 ya wagonjwa wanaolazwa hospitalini kwenye maeneo hayo wakiripotiwa kuwa na ugonjwa huo.
Ni uvimbe wa zile coverings za ubongo na uti wa mgongo. Tukiangazia kwa uhakika zile layers mbili za ndani ambazo kwa lugha ya Kilatino zaitwa leptomeninges.
Ugonjwa huu ambao unaweza kutishia maisha unatokana na vyanzo vinne ikiwa ni pamoja na bakteria na virusi.
Viini viko aina mingi, bacteria, virus, fungi, mostly kwa lugha za Kilatini, ambazo zinaweza sababisha haya maambukizi. Tunaweza sema zinakadiria kiasi mkubwa wa hizo infections.
Dalili kama vile kuumwa na kichwa, kutoweza kuhimili mwangaza, kutapika, shingo kukakamaa na homa kali zikiashiria tatizo hilo.
Utapata seizures ama zile kuwa na kifafa, wengine wanaweza elekea kwa koma isipotibiwa mapema. Malengo yetu makuu inakuanga kupunguza vifo na of course upungufu fulani ambayo pia inaweza kuja baadaye, what we would call disabilities ama kwa lugha ya kimombo focal deficiencies.
Watu wa kila rika wanaweza kupata ugonjwa huu, lakini makundi yafuatayo yako kwenye hatari zaidi ya kuathirika: watoto wadogo wa chini ya miaka 5, vijana wa umri wa miaka 12 hadi 24 haswa wanaoishi kwenye kambi za masomo na mabweni, wazee wenye zaidi ya miaka 60 na walio na udhaifu wa kinga ya mwili kutokana na magonjwa kama vile kisukari na HIV.
Ukiangazia watoto sana sana, na ndio maana tumeona serikali ilipeana hiyo vaccination kuanzia 2011, ni kwa sababu watoto walionekana researches zenye zilifanywa walikuwa wanapata haswa bacterial meningitis. Enye kwa hii belt yetu ambayo nimeangazia, hii meningitis belt kutoka Senegal hadi huku Ethiopia huku, wanapata mostly pneumococcal, Streptococcus pneumoniae ambayo inasababisha hii.
Makundi yaliyo kwenye hatari yakishauriwa kupata chanjo ili kujikinga.
Tunazingatia sana hawa watu kuwa also vaccinated as kama njia moja ya kudhibiti haya maenezi ya haya magonjwa. But kitu ambayo naweza advise watu sana ama kuwahimiza ni kutafuta wosia ya mhudumu wa afya, daktari ama mwingineo. At least saizi serikali inasaidia na community health promoters ambao wanaweza kujua hizi dalili na kukuelekeza kwa mhuduma ambaye atakusaidia.
Na huku Kenya ikiorodheshwa miongoni mwa mataifa yanayoripoti idadi kubwa ya ugonjwa huu, wataalam wanashauri watu kuwa makini na dalili tulizotaja ili kuepuka madhara ya baadaye.
Umekuwa kwa close proximity ama uhusiano wa karibu na yeyote ambayo amekuwa diagnosed na hiyo Neisseria, anafaa anzishiwe prophylactic antibiotics hata kabla aanze kudhibiti symptoms za hii ugonjwa.
Nikiripotia makala ya Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.
Siha na Maumbile imeletwa kwako na Equity Afya.